Umezaa naye watoto wangapi?
Wawili, Faisali na Salma.
Na wote wako kwako au wako kwa mama?
Mmoja yuko kwangu hapo anasoma Mbagala Kuu, mwingine yuko Mkuranga kwa mamake mzazi.
Mara ya kwanza wakati unaachana na mke wako, nataka kuelewa ile situation yote ilikuwaje? Kwa sababu kuna uamuzi ambao unauchukua mara nyingi unakuwa ni mgumu kweli kweli. Ilikuwaje mpaka kufikia uamuzi wa kumpa talaka?
Yaani uamuzi huo kwanza hayo maneno yake tu ni makali, makali kweli kweli, hayastahili hata kuongea mbele za watu. Kwa kusababisha hata wale kuangalia watakudharau maneno yako machafu. Mimi tu talaka baada kuongea maneno makali kama hayo, hayastahili hata kuongea mbele za watu, nikampa talaka yake. Sasa hivi anaangalia maisha yake. Huo ndio mfumo uliobakia. Tutabaki kama wazazi, tulizalisha, tumezaa, basi na maisha ndo yanaenda hivyo. Mimi niko nimepanga mimi na maisha yangu, ndo na mchumba wangu hapo Mama Iliki. Kwa hiyo hata na yeye kama atabahatika yani kuolewa huko, ila mwenyewe anakuambia hamna wanaume wa kuoa sasa hivi.
Kwa ndugu yangu 500,000 tu nikamtia kichaa.
Mwanamke 500,000 inamtia kichaa. Hiyo 200,000 tu ina mtu inamtia kichaa mwanamke ambaye hajawahi kushika.
Lakini bado ulikuwa bado unampenda.
Hebu rudia tena, nilikuwa nampenda mimi si.
Ulikuwa unampenda kipindi hicho.
Kipindi hicho ni mapenzi moto moto. Huwezi
Lakini kama mtu unampenda kweli, sasa hivi anakuomba msamaha ndugu yangu, unashindwa nini kumsamehe?
we bwana, hayo mambo ya msamaha kwanza, mimi kwanza sihitaji hata niombe msamaha. Kwanza sitaki mambo ya msamaha. Msamaha nini? Nataka tuje kufiana ndani ya nyumba? Hayo mambo mengine kwamba na msamaha. Kwanza naomba msamaha akajirekebisha nini?
Pia hapa akapata funzo.
Funzo hapa sio shule. Shuleni huko atakokwenda huko.
Wakamfundishie huko.
Akafundishia kwamba mwanamke mwanaume atakayemuoa huyo ndo atajua jinsi ya kufanya.
Nilipata story ambayo nilidokezewa, lakini pia nikaja nikaisikia kwako off mic ya kwamba pia uliwahi kumfumania mke wako. Hii vipi?
Kwanza nilikuta meseji. Unajua mwanamke katika mabadiliko ndani ya nyumba wewe mwenyewe unamjua. Cha kwanza, hiyo simu yake yenyewe kama mara kwanza alikuwa wiki password, na ukiona mke wako katia password kwenye kisosodu chake, unajua kuna majanga. Yaani inatakiwa mwanaume utingishe akili nyingi sana. Kwa nini katia password kwenye simu yake?
Kwa wewe ulijiuliza hapo, kwa nini mke wangu kaweka password kwenye simu yake
Kweli Mungu si Asumani, kaacha simu mezani, kumbe meseji zipo zaidi ya 800. I love you, sijui kufanyaje.
za mtu mwingine?
La mtu mwingine mimi nikachukua ile namba tu nikaruka hewani mimi. Bwana, unanijua? Mimi sikujui bwana, mtu fulani unamfahamu? Namfahamu. Uko naye vipi? Akaniambia, huyu bwana mimi mchumba wangu nataka nimuoe, nataka muoe.
Yeye ndo anasema hivyo huyo mwanaume.
Jamaa. Nikamwambia sawa, unataka umuoe. Je, unafahamu kwamba huyu jamaa na makaka zake?
Yaani wewe ukajitoa tena kwenye umume ukaidai kaka.
Akaniambia kweli ana makaka zake, basi mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo sasa kama ukiwasiliana naye leo, mwambie Baba Fei kanipigia simu, inapo wewe anaitwa Bakari, ni kaka yako. Jamaa akaniambia sawa, haina shida, mwamu wangu tutaongea vizuri.
Akweta muamu.
Kumbe ajui mume mwenzie. Akili hana. Ajui kama mume mwenzie. Kweli bwana karuka hewani, bwana mtu fulani kanipigia simu. Baada ya kunipigia simu bwana tumeongea mambo mengi sana. Alafu akaniambia yeye ndo kaka yake. Yule mwanamke baada ya kuongea huko kaja kwangu anataka simu, aifute hiyo namba. Hiyo ilikuwa piga nikupige wewe.
Atakayefuta namba.
Hiyo tulikofishana, ilimshika kidogo, yani ilitekenya kidogo yani. Baada ya kumtekenya kidogo, sio kumtekenya kwenye kumtekenya kimapenzi, hiyo ngumi. Hiyo chamba kidevu hiyo.
Yangu mwanamke unampiga ngumi kweli.
Sasa unajaribu jaribu kidogo.
Sasa yale mambo ya kupiga na kanga wewe hujui yale.
Wewe sasa mwanamke usipompiga ndani utaonekana wewe boya babu. Wewe vipi? Wewe kwanza unakanda siku moja kujua kumbe babu huyu yuko vizuri. Nikilifanya kosa lingine ataniua huyu.
Mzuri.
Ndio Bakari.
Hata kidogo unachimbua chimbua kidogo, baada ya hapo maisha yakaendelea. Kutokana hata zile message nilizosoma nikamsamehe. Sasa baada ya kusamehe kwangu nikaonekana bonge la boya sana yani.
Baada ya kusamehe
Yaani maneno ndani ya nyumba yaishi, sijui wewe unaishi unakuwa na hizo namba, shida yako nini? Basi achana na mimi, sijui ufanyaje, kama basi haina shida, wewe sio fuata nini? Lakini nimekuja kumpa talaka mwenyewe azani. Nimecheka naye fresh nini na nini, maisha yameenda. Asubuhi talaka yako hapa.
katika talaka yako.
Mwenyewe anakuambia da, afadhali sana ulimwegea talaka.
Kwa hiyo yeye alifurahi baada ya kumpa talaka.
Ni kweli alisema bora niwe single mother, yeye awe single mother. Kama basi haina shida.
Wewe unaona alikuwa anakupenda kweli, mtu unampa talaka anafurahi.
Hapo upendo hamna hapo. Wewe mpaka unafumania hapo ukaenda kule sijui nini nini ukafanya mambo yake aje kukwambia bahati mbaya. Alipokuwa anatongoza yule mbwa inakuwaje kwa mfano. Hapo hamna bahati mbaya. Kwanza katongozwa. Wameenda gesti, wamefanya mambo yao, umemfumania bado anakuambia bahati mbaya. Bahati mbaya inatokea wapi? Bahati mbaya ungevua chupi. Hapo hakuna bahati mbaya kwenye kuvua chupi hapo.
Na ukamfumania mke wako.
Mapema sana nikamwambia bana,
Ilikuwaje hiyo siku unashuhudia jamaa anatoka gesti na mke wako? Ilikuwaje situation hiyo?
hapo unapiga moyo konde tu, kwa lolote litakotokea poa tu. Unapiga moyo konde poa poa. Kama mambo yako ovyo zaidi, we pambana na moyo wako kwanza ili utulize moyo, yale mambo mengine yasitokee yani.
Kwa hiyo hujataka kufanya maamuzi yote kwa muda huo.
Siwezi kuamua, maana nilikuwa naiona Segerea hiyo mapema sana yani. Sasa mambo kama haya ya kupigana pigana kisa tizo, wewe nimekufumania nini na nini. Hayo hayafai. Achana nayo kwanza. Tafuta kwanza, kuna migendaika kibao sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, mbavu nene kiasi hichi rafiki yangu,
Kufumania kuna umbavu babu. Wewe
Au mume mwenzio kwa kisharobaro sharobaro hivi kilikuzidi kwa mambo fulani hivi.
ana usharobaro gani bwana? Teja lilienda South huko limerudi hapa limekuwa teja, limechoma sindano hajielewi, haoni mbele hata nyuma bwana. Laka zote alikuwa anazipata kwangu. Huko laka moja naitafuta kwa Mbinde. Unasemaje hapo? Kuna mwanamke tu washezi bwana wewe. Sio wanawake wote lakini. Umeona? Alikuwa mshenzi mshenzi, tuna tabia yake. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi uko single boy au
Takuwaje single boy? Na mchumba mimi.
Ushavuta chuma kipya?
Ah, mimi huo mambo yose. Kuna mvua za baridi zile unajikumbatia vipi? Si ndio mwanzo kupapasa papasa mito kwa wapi?
Ni mwaka uliopita au ni mwaka gani?
Yaani mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Lakini maumivu yalikuwa mazito makali sana.
Hawezi amini.
Nashuhudia kabisa pale ambapo mimi nilikuwa napita, nilipokuwa nashika mwenzangu ndo alipita, ndo alikuwa amefanya vile vile ambavyo nilikuwa namfanya mimi.
Usisikie kufumania kunauma. Lakini mwenyewe nilipiga moyo konde na kweli nilikaa ndani ya kama miezi 4 hivi. Mambo kwa vizuri, nikasahau yote na nikampata kipenzi changu. Sielewi ananipenda au anipendi, maana ndio watu wenyewe ndio wale wale.
Bwana Bakari, mimi niseme kwanza shukrani sana kwa mkasa wako.
Asante sana rafiki yangu.
Asante. Utakaribisha kwenye harusi bwana, ukioa tena.
Hiyo haina shida, hiyo harusi lazima. Mbona hata unadonge kwa alikokuwepo kijijini huko? Akiabia kuambiwa bana Beka kaoa. Huyo lazima ajitundike. Lazima ajitundike. Basi poa.
Utatualika.
Lazima niwalike.
Shukrani.
Haya, haina shida.